Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kinakuangazia ziara ya Dr. Mary Mwanjelwa ya kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma mkoani Tanga. Dr. Mwanjelwa akiwa katika halmashauri zilizopo mkoani Tanga amewasisitiza watumishi wa umma mkoani humo kuzingatia masuala mbalimbali.
Maadili ndani ya utumishi wa umma. Maadili yana mambo mengi. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Lugha za staha. Unakuta mtumishi wa umma anatoa lugha chafu mdomoni mpaka unashangaa, hivyo huu ndio utumishi wa umma kweli? Huna muda wa kumhudumia, wa kumwelewesha mwananchi kulingana na eneo la kazi unayoifanya. Unamwelewesha ndivyo sivyo? Una haraka haraka, uko bize, au yani kama hutaki unalazimishwa lazimishwa hivi. Hapana. Kazi yetu ni kuhudumia umma, tuitendee haki. Tusichoke kwa sababu tumeajiriwa kwa ajili ya kutumika, kutumikia umma.
Tujitahidi sana kuwa waadilifu. Uadilifu utatulipa na uvumilivu unalipa. Lakini mahali kwenye hizi kona kona, awamu ya tano hii, ndugu zangu, niseme lugha gani au niongee lugha yangu ya Kinyakyusa? Awamu ya tano ina uadilifu, imesimama kwenye mstari, na ukikosea haimwangalii mtu usoni. Hebu tuwe watiifu kama watumishi wa umma, tusiwe na figisu, tusiwe na kona kona, tusiwe na ulongolongo. Kila mtu hapa anajijua kwa nafasi yake, anafanya nini, anafanya vipi. Kwa hiyo hili nililolisema, hebu jitathmini, jirekebishe. Leo ni mara yangu ya kwanza kuja Mkinga. Mimi ninapenda sana ufuatiliaji wa utekelezaji.
Lakini sifa nyingine ya kuwa mtumishi wa umma ni kuwa na ustahimilivu, ni kuwa na uvumilivu. Na naomba niwaambie, serikali hii ya awamu ya tano inazingatia sana uadilifu, inazingatia sana uzalendo, inazingatia sana ubunifu, inazingatia sana uhodari na umahiri wa kazi, na sio swala la kufanya kazi kimazoea. Hilo naomba niwaambie kabisa, tubadilike. Na kwa bahati nzuri, utumishi wa umma uko kwangu, utawala bora uko kwangu. Kwa hiyo na uwajibikaji ni kitu muhimu sana, kwa sababu wewe kama ni mkuu wa wilaya, wewe kama ni mkurugenzi, wewe kama ni mkuu wa idara, lazima wewe mwenyewe ujenge taswira ya kuhakikisha kwamba wale walioko chini yako wanaangalia mfano mzuri kutoka kwako.
Utumishi wa umma lazima hata unapotembea, unapoonekana, ureflect utumishi wa umma. Uzalendo wako utaonyesha kweli wewe ni mtumishi wa umma. Uadilifu wako utaonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa umma. Maadili yako yataonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa umma, hata hujaonekana pale, kabla hata hujaongea. Sio kwamba utumishi wa umma uwe legelege, uwe zubezube, hapana. Kwa sababu tuko kwenye hapa kazi tu, maana yake hata mavazi yako yajieleze kwamba wewe kweli ni mtumishi wa umma. Mavazi yako, dress code, office wear. Usivae mavazi ya ajabu ajabu halafu unasema wewe ni mtumishi wa umma. Mavazi hayana staha, yanaaibisha. Kwanza unajiaibisha wewe, unaaibisha utumishi wa umma, unaiaibisha serikali ya awamu hii, kwa sababu mavazi yako yanakuwa ni ya kihuni kihuni tu. Unakuta mdada amevaa kimini tena kinabana.
Dkt. Mwanjelwa hakusita kuzungumzia baadhi ya tabia za watumishi wanaojihusisha na vitendo visivyokubalika katika utumishi wa umma.
Unakuta mtumishi wa umma amevaa kinguo kimini kinabana, anaonyesha maeneo ya mwili wake, anakwenda ofisini. Mtumishi wa umma. Sasa mtu mwingine akikuangalia, unakuwa unadhalilisha utumishi wa umma. Hata mavazi yako, lazima mavazi yako, dress code yako iwe ya kiofisi, iwe ni ina staha. Kwani uliambiwa kwamba kuwa smart ni mpaka uvae nguo zenye kuonyesha maumbo yako ya mwili? Unajua lazima ujisome wewe, uwe ni barua ya kujisoma waziwazi, reflection yako. Au mwanaume umekuja ofisini umevaa jeans na bana, umevaa na t-shirt, na t-shirt yenyewe umefungua vifungo mpaka hapa. Dress code iko kikanuni, kiutumishi wa umma, wala sio kwamba ni mtu tu anaamua kusema vaa kiofisi. Hapana, iko kikanuni, kiutumishi wa umma. Mlishakuwa na hati chafu hapa Pangani. Aibu. Kwa nini hati chafu? Watu mmekaa kupiga piga dili tu. Yaani ukishaona mahali kuna mwanya tu 10% kupiga piga dili, alafu kija mikono umeweka nyuma kwa heshima na utii. Kumbe unamchora tu ile kiongozi aliyekuja. Tukisema uadilifu, tukisema uchapaji kazi mahiri, tukisema uzalendo, na tuchora tu. Kumbe unapiga dili 10%. Yaani naomba niwaambie ndugu zangu, kwenye awamu ya 5 suala la upigaji dili, kama utaendelea kufanya kazi kimazoea ukasema unapiga dili, dili inakupiga. Na tusije tukalaumiana. Nimeanza kwa kusema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Tusije tukalaumiana. Tukisema ni serikali ya kizalendo, tukisema ni serikali ya uadilifu, tukisema kufanya kazi kwa nidhamu, kwa juhudi, kwa maarifa, kwa umahiri, tunamaanisha, wala hatufanyi mchezo wa kuigiza. Kwa hiyo niwaombe na niwatake tu niwaase, tuachane na biashara ya kufanya kazi kimazoea. Huku kwenye halmashauri kumeoza sana, na sijui kuna tatizo gani. Na ndio maana viongozi wangu hapa huwa nawaambia tusifanye kazi kimazoea, tujenge tabia ya kufuatilia utekelezaji.
Naam, uwepo wa baadhi ya watumishi wa umma wanaoishi kinyume na sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia utumishi nchini kumesababisha Dkt. Mwanjelwa kuwaonya watumishi hao waliobainika kutozingatia uadilifu katika utendaji kazi, lengo likiwa ni kuwataka wajirekebishe mienendo yao haraka iwezekanavyo na hatimaye kutoa huduma bora kwa umma.
DT wa Korogwe DC kwa DT wa Korogwe DC ndio wewe. Unajua wewe ni tatizo eh? Wewe ni tatizo. Korogwe DC. Sawa sawa. Punguza kiburi. Fanya kazi yako kwenye mstari. Heshimu kazi yako. Haiwezekani kila kitu kiko kwenye mstari halafu wewe unasema hii hapana, hii hapana, hii hapana. Unless kama kuna mapungufu, toa sababu kwa maandishi. Nimekataa hii kulipa kwa sababu ya 1 2 3. Tunaelewana? Hata swala la idara ya fedha mnajilipa nyinyi eda tu. Kwani watumishi wengine hawastahili kulipwa eda? Siko kumtumbua mtu, niko kurekebisha, na heri yule anayekuambia ujirekebishe. Anakupa nafasi, anakupa dirisha la kujitathmini ili ujirekebishe. Eda Matokeo yake wakishakuwa demoralized, kunakuwa na udanganyifu hapo, vidili vinaanza kufanyika. It is wrong. Ni kosa kubwa sana kudanganya. Kila mtu kama unafanya kazi kwa bidii utalipwa haki yako unayostahili, na ni haki yako kudai.
Ili kujenga misingi imara itakayowezesha nchi kufikia lengo la kuwa na utumishi wa umma uliotukuka, Dr. Mwanjelwa anatoa maelekezo yafuatayo.
Lakini swala la watumishi, wakuu wa idara kukaa mbali na vituo vyao vya kazi, katibu wangu tawala hili fuatilia. Kila mtumishi ndani ya wiki moja hakikisha anaishi kwenye kituo chake cha kazi. Hili jambo liliwahi kutokea Bangi huko, mpaka waziri mkuu akawa ametoa agizo. Sasa mpaka wakubwa watoe maagizo, nyie hamjijui kwamba mnavunja sheria na ufanisi wa kazi unapungua, resources za serikali zinapotea ovyo, maanake unatumia magari mengine ya serikali. Kuhudumia wananchi kunapungua kwa sababu muda mchache unakuwa ofisini. Yaani hata ujishtukii kwamba hivyo, kwa nini sikai kwenye kituo changu cha kazi? Huoni kwamba ni kosa? Na afisa utumishi upo, mkurugenzi upo, kazi yenu nini? Kwa nini hamsemi kwamba this is wrong? Mmenyamaza tu, kila mtu anafanya anavyotaka, no chain of command. Why? Why? Mpaka tuje sisi tu visit huku, na wakati nyinyi viongozi mpo. This is wrong, sio sahihi. Ukipewa dhamana dhaminika. Mtu kama akikosea, mwite mwambie this is wrong, kwa sababu sasa hivi sasa nyinyi mnaonekana ndio hamtoshi, kwa sababu mnashindwa kusimamia vizuri, au labda kama na nyinyi mko sehemu ya, kwa sababu haiwezekani uone hili ni kosa na ukalinyamazia, haiwezekani. Kwa hiyo katibu wangu tawala, haya yote niliyoyasema yafuatilie, utekelezaji wake ufanyike hapa Mkinga ndani ya wiki moja, tuone mabadiliko. Lakini mwanzoni niliwaambia Mheshimiwa Mbunge, yawezekana mkawa hamjui, anafanya kazi pia ya kutetea sana maslahi ya watumishi. Alishanipata akaniambia kwamba kulikuwa na watumishi kama sita hivi ambao walikuwa wamepata kibali cha ajira tangu mwaka 2011. Sawa, walipata kibali cha ajira tangu mwaka 2011. Sizungumzii kibali cha ajira tunachotoa kwa waajiri, nazungumzia kibali cha ajira kwa maana hao walikuwa wanalipwa kutokana na vyanzo vya mapato ya ndani. Kwa hiyo ikaandikwa barua utumishi kwa ajili ya kwamba wawe wanalipwa kutoka serikali kuu na majina yao yakaja 2011. Leo hii ni miaka mingapi? Karibu miaka 8. Lakini jamani, ndugu zangu watumishi, nimewaambia swala la uadilifu likiwa pamoja na uaminifu. Kuna watumishi ambao sio waaminifu, hawakuwaingiza kwenye mfumo, na wakati ofisi yangu ilishatoa vibali. Sasa kama utumishi walishatoa vibali, ina maana pale hakuna kurudi nyuma, na walikuwa wengi, wengine wakaingizwa, hawa sita wakaachwa, na wakati kibali kilitoka kwa hao wote. Sasa iweje hawa sita usiwaingize ukawaingiza wale wengine, alafu ukawaingiza wakwako wengine hewa? Mnaliona hilo? 2011 hawakuingizwa kwenye mfumo wa mshahara kabisa, na hii ni kinyume na utaratibu na ni kosa. This is very serious. Watumishi wa umma, maanake wanaofanya kwa vyovyote ni syndicate, ni watumishi wa umma. Uaminifu hakuna kabisa. Mkurugenzi, niandalie taarifa ya kubaini watumishi wote waliohusika katika hili sakata, hatua kali zitachukuliwa. Kituo cha afya cha Kiwegu pana ubadhirifu pale, Mkurugenzi, lako hilo Kiwegu hapo kwenye kituo cha afya, katibu tawala, kituo cha afya Kiwegu, shida, ubadhirifu mkubwa. DBC, TAKUKURU huko hapa, na wewe ni taasisi yangu, ninajua kuna mengi unayo, lakini pana ubadhirifu kituo cha afya. Nataka kishughulikiwe, kifuatiliwe, nipate mrejesho.
Viongozi wenye dhamana ya kuwasimamia watumishi wa umma wanapokeaje maelekezo ya Dkt. Mwanjelwa?
Mheshimiwa, kwanza nikushukuru kwa maelezo, maagizo yote uliyoyatoa hapa. Kwa kweli imeonyesha umakini ulio nao katika utendaji wako. Na agizo la mheshimiwa hapa mmelisikia. Mkurugenzi na wewe umelisikia vizuri. Unawajua pengine wakuu wako wa idara, kama ulikuwa huwajui wanaokaa nje ya kituo cha kazi, sasa ni muda muafaka wa kufanya hivyo, na mmepewa wiki moja. Wiki moja sio nyingi, leo ni tarehe 14, kwa maana hiyo by tarehe 21 wale wote wanaokaa nje ya mkinga wanatakiwa wawe ndani. Na nyumba zipo, kwa hiyo sio excuse. Alipouliza tumeambiwa nyingine ziko pale wazi, na bei nilipouliza ikoje inaonekana sio kubwa sana. Ili agizo lazima litekelezwe kama lilivyosemwa, na mkurugenzi simamia hili ndani ya wiki moja liweze kutekelezeka. Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana, pia umetoa msisitizo wa mavazi, na kwenye mavazi mimi naamini inaendana pia na viatu. Jamani, mtu kwenda kazini labda na kanda mbili na pengine hata na makubadhi, kama huna athari yoyote kwenye miguu yako, basi na yenyewe inakuwa haileti ule muonekano uliopendeza. Kwa lazima tuanze kujifanyia tathmini ya muonekano wetu ili tuendane na utumishi wa umma. Mheshimiwa hapa ana msemo wako, anasema kabla hata mtu hajasikia sauti yako, akikuona tu kivazi chako, aseme huyu atakuwa mtumishi wa umma. Na hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa nini tusilifate tukalifanya? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikushukuru sana, na kuhusiana na kile kituo ambacho umekitaja, kabla sijatoka ofisini asubuhi kuungana na msafara huu, kulikuwa na ripoti nimeiona. Sasa nashindwa kukumbuka jina la kituo kama ni hiko, lakini kuna kituo cha afya ambacho kilipewa milioni 400 lakini hakijakamilika vizuri na pesa imekwisha. Kuna timu yangu ilikuja kufanya uchunguzi, sasa ndio ripoti ilikuwa iko mezani kwangu. Nimeiweka pale ili niweze kuisoma vizuri. Sasa kama itakuwa ni hiko sawa, kama si hiko pia tutafanya utaratibu wa kufuatilia lililojiri ili tuweze kujua hatua stahiki za kuchukua, ikiwemo na halmashauri kujipanga kumalizia, kwa sababu kama wote mmepewa pesa hiyo hiyo na kama hamna justification ya kutomalizika, basi inabidi mtafute jinsi ya kukimalizia wenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa, tumelichukua, na kama uhitaji wa TAKUKURU utakuwepo kulifanyia kazi hilo, na lenyewe kama ulivyoagiza litaingia na wenyewe watafanyia kazi kwa engo yao. Kwa hiyo mheshimiwa, niliona niseme labda hayo machache kwa kushukuru na kuweka msisitizo kwa yale uliyosema, ambayo kwa kweli kila mmoja wetu inabidi ayachukue na ajifanyie assessment binafsi kwamba kweli vigezo vya utumishi wa umma anavyo, na wakati anadai haki zake basi anakumbuka kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Dkt. Mwanjelwa, unazungumziaje tabia ya baadhi ya waajiri kuwaeleza watumishi wao kuwa masuala yao ya kiutumishi wameyaelekeza Ofisi ya Rais-UTUMISHI ili yafanyiwe kazi, wakati waajiri hao wanawasilisha nyaraka za watumishi wao zikiwa hazijakamilika?
Waajiri wanaleta ofisini kwetu maombi, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni ujenzi. Waajiri wanaleta ofisini kwetu maombi, na sisi yale maombi yakifika, kama yako sahihi na yameambatanishwa na ikama, ndani ya siku 60 tunakuwa tumeshatoa vibali vya ajira. Ndani ya siku 60, kwa maana ya miezi miwili. Wakati mwingine inacheleweshwa, unakuta taarifa zilizokuja hazijakamilika. Sasa ofisi yetu au wizara yetu, kama taarifa zimekuja hazijakamilika, tutarudisha huko zilikotoka ili zikakamilishwe, ziletwe tuweze kuzishughulikia kwa haraka. Nitoe rai kabisa, waajiri wote nchini na bungeni nimesema, na waraka unasema, miongozo inasema, masuala ya vibali vya ajira, waajiri kuleta taarifa zikiwa sahihi, zimekamilika, wakiambatanisha na ikama. Unaweza ukawa unaleta kibali cha ajira, Kama hakuna. Sasa sisi tutatoaje kibali wakati hatujui huyo mtumishi utamlipa mshahara kutoka kwenye fungu gani? Inawezekana wapi? Inawezekana wapi? Maafisa utumishi, msikwepe wajibu wenu. Tendeeni haki kazi zenu. Na we mkurugenzi, fuatilia haya mambo. Wanaweza wakawa na kuleti down hawa maafisa utumishi. Kila kitu viko wizarani, wizarani. Tendeni haki, shughulikieni matatizo na kero zote za watumishi katika ngazi za huku chini mlizopo. Kusingizia viko kule, viko kule ni kukwepa wajibu. Na muwe mnawaonyesha na hizo barua zinazosema hivyo. Kwa sababu in government we work with papers.
Katika ziara yake ya kuhimiza uwajibikaji, anabaini changamoto ya baadhi ya wakuu wa idara kukaimu kwa muda mrefu, na kutokana na hilo, Dr. Mwanjelwa hasiti kutoa mwongozo wa ofisi yake kuhusiana na changamoto hiyo.
Lakini makaimu kaimu, nimeona hapa Lushoto kuna makaimu makaimu wengi wakuu wa idara. Sisi tumeshasema, tushatoa mwongozo kukaimu mwisho miezi 6. Sasa sijajua hao wanaokaimu wanakaimu kwa muda gani. Nimeona wengi wanakaimu, wanakaimu, tena nikauliza kaimu, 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 kaimu. Miezi 6 mwongozo upo kukaimu. Sasa mwingine unakaimu mwaka, miaka. Mnaelewa madhara ya kukaimu kwa muda mrefu, na mwongozo wa utumishi upo wazi. Unatakiwa kukaimu kwa muda gani? Miezi 6 ile ikiisha, inabidi kibali kitole kiombwe ili kuweza kukaimu tena, na sababu zitolewe za kuridhisha kwamba kwa nini huyu tunataka aendelee kukaimu.
Je, watumishi wa umma nchini wanastahili pongezi yoyote toka serikalini kutokana na utendaji kazi wao? Swali hilo linajibiwa kinaga ubaga.
Kwanza mimi ninawapongeza nyinyi kwa kuwa na uzalendo kwa kubaki kufanya kazi Bumbuli. Kabisa, mkurugenzi, kwenye hili ninawapongeza kwa kuwa wazalendo kuendelea kufanya kazi kwenye halmashauri ya Bumbuli pamoja na mazingira magumu ambayo mmeyasema. Kwenye hilo ninawapongeza, na hiyo ni sehemu mojawapo ya uzalendo. Kwa sababu mnaelewa utumishi wa umma ni kufanya kazi mahali popote utakapopangiwa. Upende usipende, ndio maana ya utumishi wa umma. Sasa nyinyi mmekuwa watii, mmekuwa waaminifu, mnastahili kupongezwa katika hilo. Na ninasema hivi kwa sababu nyinyi wenyewe mmesema watu wana lobby kuhama, hawataki kufanya kazi Bumbuli kutokana na mazingira yake yalivyokuwa magumu. Ni nyinyi mmesema, wala sio mimi.
Nini wito wa Dr. Mwanjelwa kwa watumishi wa umma mkoani Tanga kuhusiana na utekelezaji wa kauli mbiu ya hapa kazi tu inayosisitizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli?
Mheshimiwa Rais wetu ambaye anafanya kazi kubwa sana na nzuri, tunatakiwa tumuunge mkono kwa vitendo, na tunaelewa anapenda nini, hapendi nini. Akisema hapa kazi tu, yani ni hapa kazi tu, anamaanisha kwa vitendo. Kwa hiyo ni kila mtu wetu hapa aseme hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu, gita gita. Sio wenzako wanakimbia, wewe unatembea. Ina maana utakuwa hauendani na spidi ya mabadiliko tuliyopo sasa. Lakini hiyo mchaka mchaka wa hapa kazi tu ni kwa uadilifu, kwa umahiri. Na unajua haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Kama umesimama kwa haki, unatenda kwa haki, haki yako kwa serikali ya awamu ya 5 haitapotea.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya makala hii. Makala hii imemwangazia Dr. Mwanjelwa akihimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma mkoani Tanga. Usikose kuungana nasi kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, katika makala nyingine itakayoangazia ziara Dr. Mary Mwanjelwa ya kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma mkoani Pwani. Makala hiyo itakujia hivi karibuni. Asante.